Uchumi wa Tanzania utakuwa uchumi wa kati mwaka 2025. Uchumi wa kati ni nini? Kuna uchumi wa chini ambao ni uchumi wa kilimo tu na mara nyingi kilimo cha majembe tu. Unalima unapata chakula, ndio unapata maisha yako kwenye kilimo. Uchumi wa kati ni uchumi ambao yale mazao yako ya kilimo sasa unayapeleka kwenye viwanda. CCM oye! Unayapeleka kwenye viwanda badala ya kupeleka nje, kuuza nje pamba, unauza nje mashati ambayo yameshatengenezwa yanaingia kwenye maduka kule nje, kwenye masupermarket. Kwa hivyo unapeleka kwenye viwanda, likitoka pale limeongezeka thamani, linakwenda nje. Kwa hivyo uchumi wa kati ndio uchumi mkubwa, na kuna uchumi wa mwanzo, kwa lugha nyingine wanaita tertiary economy. Huo ni uchumi ambao sasa hapo mna mabenki na nini na services na vitu vingi. Kwa hivyo kila nchi ambayo ni maskini inataka kupata uchumi wa kati. Maprofesa wetu wamekaa wakasema tutachukua muda mrefu mpaka 2025 ndio tutafika uchumi wa kati. Tuko pamoja? CCM oye! Akaingia kidume mmoja hapo katikati 2015 akasema Wanigami na stupid. Hapana, uchumi wa kati lazima tuupate haraka. Huyo kidume anaitwa nani? John Pombe nani? Ndani ya miaka 5, 2015 mpaka sasa 2020 haijafika, IMF ambayo ni shirika la kiulimwengu la uchumi likasema Tanzania sasa imefika uchumi wa World Bank, benki kuu ya ulimwengu, nayo ikakubali ikasema Tanzania sasa imeingia uchumi wa nani kama John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu, kitu hiki kimoja unaweza kusema katika vitu vyote vilivyowatisha wakubwa huko nje ni hiki. Katika vitu vyote vilivyowatisha watu wa nje, mataifa makubwa huko nje, ni Tanzania kuwa sasa sio nchi maskini. Zamani walikuwa wanasema ni nchi ya mwisho kwa umaskini duniani, lakini sisi wengine tunaojua mambo ya uchumi, ukiangalia mambo yanavyotendeka, hatukuwa huko, lakini kwa kweli tulikuwa uchumi wa chini. Lakini ameingia John Pombe Joseph Magufuli, tumekuwa sasa uchumi wa kati. Na uchumi wa kati una maana gani? Tunaweza kuiamini zaidi. Tanzania inaaminika kiulimwengu zaidi kuliko nchi nyingine. Amani ya Tanzania ni amani kubwa kuliko katika nchi zote za Afrika. Mtu yoyote ambaye ana wasiwasi anakuambia Tanzania ukifika kule huna matatizo. Ndugu zangu, tutoe kura kwa chama kidume ambacho ni Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimetoa elimu bure kwa wananchi, watoto wetu, chama ambacho kinaangalia kero za wananchi, chama ambacho kimeleta maji hata hapa kwenu, chama ambacho kinaweka kipaumbele sana katika kilimo na kuhakikisha kilimo chetu sasa kinasukumwa katika viwanda vyetu. CCM oye! Niulize tena, wangapi watatoa kura kwa CCM kwa John Pombe Joseph Magufuli? Wangapi watatoa kura kwa mbunge wetu Hasunga? Wangapi watatoa kura kwa madiwani wetu wote? Nataka niwapongezeni sana